Solidarity forever.
Mgomo wa walimu umeanza kuchukua mkondo mwingine, muungano wa KNUT ukisisitiza kuwa mgomo bado unaendelea, huku ule muungano wa KUPPET ukilegeza msimamo wake kufuatia hukumu ya mahakama ya viwanda iliyotolewa hapo jana.
So whatever is going on at Teachers Service Commission is unconstitutional. And any step to inhibit teachers from exercising their constitutional right of participating in a legitimate and protected strike, we have a certificate.
Mahakama iko na mahakama inatakana iwe independent, na mahakama uamuzi wake inabidi unaheshimiwa na umeheshimiwa hata hapo awali. Hata Raila aliheshimu mahakama. Hatutaki kuwa walimu ambao hawaheshimu mahakama.
Vilevile muungano huu wa KUPPET umetaka tume ya kuajiri walimu kutotekeleza iliyoazimia dhidi ya walimu waliogoma. Huku haya yakijiri, waziri wa leba Kambi Kazungu ameandikia miungano hii yote miwili barua ya kufanya mikutano nayo hapo kesho. Ule wa KNUT unatarajiwa kukutana na wizara hiyo saa 4 asubuhi, huku ule wa KUPPET ukitarajia kuhudhuria mkutano huo hapo kesho saa 8:30. Hata hivyo, ule wa KUPPET umekiri kuwa utahudhuria mkutano huo, kinyume cha wenzao KNUT wanaosema kuwa hawajapokea barua yoyote ya mwaliko wa kuhudhuria mkutano huo. Mahakama ya viwanda jana iliamuru kwamba walimu warejee shuleni ifikapo leo saa 2 asubuhi, lakini kulingana na muungano wa walimu KNUT hawako tayari kukoma kugoma hadi serikali isuluhishe matakwa yao. Kwa sasa kinachosubiriwa ni iwapo patakuwepo na mazungumzo ya kukomesha mgomo huu au ya kuzidisha kidonda cha walimu kwa kukitia msumari moto. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Nairobi.